Hatimaye watu zaidi ya 100 wavamia shamba la familia ya Uhuru Kenyatta. Watu ambao utambulisho wao hujafahamika wamevamia shamba linalomilikiwa na familia ya rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta lililopo mji wa Northland karibu na eneo la Ruiru. Nia ya mavamizi yao waliokata miti na kuiba mifugo haijajulikana. Imekuwa ikidaiwa familia ya Uhuru Kenyatta imepanga kuendeleza eneo hilo kuwa mji mdogo wa kisasa. Washirika wa chama cha UDA wameishtumu familia ya Kenyatta kuwa nyuma ya maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Watu zaidi ya 100 wavamia shamba la familia ya rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta. Watu ambao utambulisho wao haujafahamika wamevamia shamba linalomilikiwa na familia ya rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta lililopo mji wa Northland karibu na eneo la Ruiru. Na madaktari 162 waliohitimu chuo cha Mtakatifu Francis wafutiwa shahada zao. Chuo kikuu cha St. Augustine kimebatilisha shahada zinazotoka kwa madaktari wa afya 162 waliohitimu chuo kikuu cha afya cha sayansi shirikishi cha St. Francis mwaka 2015 mpaka 2019. Taarifa kutoka chuoni hapo zinadai madaktari hao wamegoma kurejesha nyaraka za matokeo transcript ambazo walipewa bila baraza la seneti la chuo kuwa na taarifa za kuidhinisha risiti hizo. Taarifa hiyo inasainiwa na mwenyekiti wa seneti ya chuo Balozi Profesa Costa Mharu. Amesema maamuzi hayo yamefikiwa baada ya mkutano wa seneti uliofanyika Februari mwaka 2023. Ni taarifa kutoka huko chuo cha St. Augustine. Chuo kikuu cha St. Augustine kimebatilisha shahada zilizotoa na madaktari wa afya 162 waliohitimu chuo kikuu cha afya sayansi shirikishi cha St. Francis SFUSCS kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019. Na chama cha maafisa mawasiliano serikalini TAGCO kimetakiwa kuendesha mambo yake bila utegemezi kama vinavyofanya vyama vingine katika tasnia tofauti. Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa maelekezo hayo kwa kusema TAGCO ina miaka zaidi ya 10, inatakiwa kujitegemea na kujipangia mambo yake kama ilivyo chama cha wauguzi, madaktari, wanasheria na vinginevyo. Nape Nnauye ameendelea kusema kuwa Wizara ya Habari itabaki na jukumu la kuratibu vitengo vya mawasiliano serikalini, kusimamia masuala ya taaluma ya habari, kuandaa na kuratibu vikao vya kazi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha maafisa mawasiliano serikalini TAGCO kimetakiwa kuendesha mambo yake bila utegemezi kama vinavyofanya vyama vingine katika tasnia tofauti.